Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni historia inayomhusu Allama Hilli rahmatullahi alayhi, jinsi gani alivyopata msaada kutoka kwa Imamu Zaman ajalallahu farajahu sharif.
اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه.
Allama Hilli siku moja alipata habari kwamba yupo adui mmoja wa Ahlul Baiti na ameandika kitabu kikubwa kilichojaa maneno ya uongo na mabaya kuhusu Ahlul Bait alayhi salam. Allama alisikitika sana.
وقائدا وناصرا ودليلا.
Akasema, je, vipi nitapata hiki kitabu na niandike majibu yake? Na adui hawezi kumpa hiki kitabu kwa mtu yoyote. Baada ya kupata tabu sana, nikapata hiki kitabu kwa usiku mmoja tu. Nikajiuliza, vipi nitaandika hiki na muda ni mdogo? Anasema, nimeamua kuanza. Nilijitahidi kuandika haraka haraka. Masaa 4 yalipita na mikono yangu na macho yangu yamechoka.
مولانا يا وصي الحسن والخلف الحجة، أيها القائم المنتظر، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا.
Nikatayarisha kahawa nikanywa.
توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله.
Nikastuka nakuta mgeni anaingia.
اللهم بلغ مولانا الإمام الغازي المهدي
Nikasema, muda kidogo sana leo na nimepata mgeni. Mimi ni Mwarabu, lazima nimkaribishe mgeni huyo.
صلوات الله على
Mgeni akaniuliza, Allama, unaandika nini? Nikasema, na kopi kitabu. Akasema, nakuona umechoka sana, lete nikusaidie wewe ukalale. Nikasema, kitabu hiki maandishi yake siyo ya kawaida. Mgeni akasema, lete kwanza kurasa moja niandike uangalie. Anasema, nimempa moja, nimeona alivyoandika vizuri, hata mimi siwezi kuandika.
كلماته وما أحصاه
Akasema, nipe karatasi nyingine. Akaandika, nayo ilikuwa nzuri kuliko ya pili. Ya tatu akaandika vizuri kuliko zote mbili. Basi nikamkabidhi na nikaenda kulala.
صبيحة يومي هذا وما عشت من أيامي عهدا وعقدا.
Nafsi yangu ni fidia kwako wewe Maula wangu. Mtu yoyote anayekusaidia unamsaidia, na upo karibu na wale wanaokuomba. Wakati nimeamka nimekuta mgeni ameondoka. Nilijilaumu kwa makosa mawili. La kwanza, sikuwa mwenyeji mzuri. La pili, muda umepita, kazi ya kuandika sijamaliza. Nimesema ngoja nicheki mgeni ameandika au vipi. Nimejumlisha kurasa 10, 50, 100, nikaona aliandika hadi mwisho.
إلى إرادته والمستشهدين بين يديك. اللهم إن
Na kurasa ya mwisho ilinishtua sana. Nimeona muhuri Hujjat ibn al-Hasan.
حتما مقضيا فأخرجني من قبري.
Stori hii inatufundisha kwamba jinsi gani imamu wetu anavyotoa msaada kwa waja wake, na sisi pia tunaweza kumwomba na akatusaidia.
اللهم صل على محمد وآل محمد.